Haya sasa, tukisema dunia ina mambo basi inabidi tuelewane vizuri. Bwana, niko na taarifa kubwa kabisa ambayo ndugu yangu ningependa unisikilize kwa makini, alafu tutakutana kwenye upande wa comment, yani kwa sababu ya maoni na kuweza kusema nini ambacho kwa upande wako unaweza ukazungumza. Sasa kutana na Bibi Bisho, nikufahamishe moja kati ya short story kuhusiana na huyu Bibi Bisho ama bibi ambaye ana swaga za kutosha alafu ni Mnyamwezi. Bwana, kutana na Margaret Chola, bibi kwanza huyu mwenye umri wa miaka 85 alijizolea umaarufu mtandaoni kinoma noma, na amekuwa akitisha na kutrendi sana kwa mitandao ya kijamii, sio Instagram, sio Facebook, sio YouTube, sio TikTok. Yani bibi huyu amekuwa akiendelea kutisha kinoma noma. Kwanza aina yake ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, yani unaona kabisa kwamba huyu ni Mnyamwezi. Yani kama ulishindwa kuvaa kipindi cha utoto, cha ujana, basi pia unaweza ukavaa kipindi cha uzeeni. Yani haijalishi kwamba labda umri uko na miaka mingapi, lakini kama ulishindwa kupendeza ukiwa na miaka midogo, basi pia unaweza ukapendeza ukiwa na miaka mingi. Haukatazwi na sio makosa. Tena unaambiwaje, ukiachana na ishu ya aina ya mavazi yake ambayo amekuwa akiyavaa, tena unaambiwa ni moja kati ya nafasi ambayo kwa baadhi ya watu wake wa karibu wamekuwa wakimshangaa sana, na hata baada ya kukubali mavazi yake, mjukuu wake ambaye pia ndo amekuwa ndo mbunifu, tena amekuwa ndo sapota mkubwa kwenye mitindo ambayo amekuwa akivaa bibi huyu. Yani huyu bibi anashirikiana na mjukuu wake kuweza kutunza brandi yake kama kawaida. Tena hivi sasa ambavyo amekuwa ni maarufu, basi unaambia analinda brandi kama kawaida. Margaret Chola anajulikana kama Legendary Glamour kwenye mtandao wake wa Instagram, akiwa na wafuasi zaidi ya 149,000 hivi sasa. Yaani ukiangalia kwenye akaunti yake ya Instagram unaona kabisa kwamba ni watu ambao wameweza kumfuata kwa umaarufu wake, jinsi ambavyo anavaa yeye kama yeye, na anatokea maeneo ya vijijini kaskazini mwa Zambia. Sasa ni moja kati ya nafasi ambayo kwa Wazambia, tukiacha na wasanii ambao wamekuwa wakitrend, lakini pia wanajivunia Bibi Chola ambaye hivi sasa ni moja kati ya ma legend glamour ambao pia wanaendelea kutrendi na kujizolea umaarufu kwa jinsi ambavyo amekuwa akipiga picha zake za unyamwezi na akiendelea kuvaa kwa unyamwezi wa kutosha. Sasa nafikiri hebu turudi hapa Bongo, unahisi ni bibi gani ambaye anaweza akachuana na Margaret Chola kutokea Zambia kule katika sehemu kubwa kabisa ya umaarufu wake? Yani hebu mchukue bibi wa hapa Tanzania alafu mshindanishe na Margaret Chola, alafu niambie nani ambaye anaweza akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kukutana na Bibi Bisho ambaye anavaa unyamwezi wa kutosha na amekuwa akijizolea umaarufu kama kawaida. Kadri siku zinavyozidi kwenda amekuwa akiongeza mashabiki wa kutosha. Sasa vipi kuhusu bibi yako, anavaaje na anaishije? Tukutane kwenye upande wa comment, lakini sio kwa ubaya, lakini hebu toa komenti yako, unahisi ni vizuri jinsi ambavyo anafanya ama si vizuri, na toa wazo lako lolote ambalo unahisi unaweza.